Haya ni nini daktari? Ni mapepo ama nini?
Ni mapepo ambayo anakuja kuangalia nini, labda unajua simejua daktari yako area. Hao ni watu wanapita, lakini nyinyi hamwezi kuwaona.
Hello, mambo vipi mazee? Yaani sina mambo mengi ya kusema. Yaani kidogo tu hivi na tulikuwa tunaenda mtaani na ndio daktari ametuambia kuna mambo ambayo yanaendelea kufanyika ambayo kwa kweli yamenishtua sana kwa kweli. So amesema turudi na hiyo ni kitu ambacho kwa kweli nafaa tuweze kurekodi kwenye kamera. So mimi hata kama nimechoka kiasi gani, mimi lazima nipambane. Stella, umesikia vile daktari amepiga simu hapo?
Nashangaa ni nini yenye vile amesema turudi. Kuna kitu, lazima kukue kuna kitu.
Si ndio?
Si alikuwa amesema atafanya mambo zake. Acha tu tuende tuangalie.
Wa, Stella.
Mimi nimekwambia nataka nihakikishe tu hii base yote imeharibiwa.
Lakini kuuliza uko alafu uko serious unaenda Saudia by the way?
Mimi Lamo niko serious. Sasa kitu yenye tu inanipea stress ni mahali pa kuacha mtoto juu kama nikikuwa na yeye anaibiwa.
We?
Lamo naona daktari wako na
Kai. Ngoja. Nani ile amevaa nguo za black?
Na si hakuwa hapo tukiwa hapa.
Si ndio? Sasa nashindwa, who is this? Who is this person? Who is this person?
Twende twende tukaangalie.
Around our interview ana pass. Eh? We?
Na huyu akai yule mjamaa mwenye alikuwa ameiba mtoto.
Guy, ana.
Aki Anaka.
Daktari. Umetuambush. Nini inaendelea daktari?
Daktari. Huyu naye nani?
Nimeonelea kwamba msiende kwanza. Mrudi kwanza nikamilishe kitu moja mbili hapa.
Huyu daktari umemtoa wapi?
Unajua mimi nikipatia mtu onyo mara ya kwanza kama zakasikia, lazima niweze kumpatia adhabu mara kadha wa kadha.
Namusi nimekwambia huyu ni yule tu mwenye alikuwa amenibebea mtoto.
We?
Anafanya nini huku?
Hata mimi nashindwa.
Sasa kuna kitu ambacho mnakifahamu na nataka mkifahamu, na vile nimekueleza kwamba wakati nakupatia onyo mara ya kwanza, kama unaona bado itoshi, usipofuata sheria zangu lazima pia niweze kupatia adhabu mpaka ile siku ambayo utakuja kunyoka. Kwa ufupi tu nataka mwenyewe akiri mbele yenu.
Yes, daktari.
Msiseme labda daktari amesema. Msiseme daktari alisema. Nataka mwenyewe akiri mbele zenu. Na
Haya ni nini daktari? Ni mapepo ama nini?
Ni mapepo ambayo anakuja kuangalia nini, labda unajua simejua daktari yako area. Hao ni watu wanapita, lakini nyinyi hamwezi kuwaona. Hao ni watu wanapita. Ni misimu za huko. Kwa hivyo nataka mwenyewe akiri mbele yenu, msiseme daktari alisema. Nataka mwenyewe akiri na mkono wake. Aseme ni kwa nini alikuwa anafanya nini na kwa nini ako hapo. Wakati mmeenda, nimeweza kumvuta mimi mwenyewe na nguvu zangu, nikasema acha nimlete pande hii ili mkuje mshuhudie nyinyi wenyewe. Kwa hivyo nimemvuta akaja pande hii, na nataka mwenyewe akiri labda nini alikuwa anafanya na kwa nini yuko sehemu hii. Najua hata kwa saa hii hajielewi. Shamelegelee basele. Shamelegelee, shamelegelee. Shamelegelee, shamelegelee, shamelegelee,
Nakojea aongee Lamo.
Hmm?
Nakojea aongee.
We? Bro, mambo. Bro, mbona unajihusisha na hizi biashara? Bro.
Buda, unajua nimekula nyasi for how long?
Hebu jibu swali langu. Mbona unajihusisha kwenye hizi biashara?
Biashara gani?
Daktari anauliza biashara gani?
Ako tayari kuzungumza sasa, wacha azungumze.
Maze, promise me hamtanifanyia kitu ingine. Kiniambia hivyo nitaambia kila kitu.
Bro, hakuna kitu unaweza fanyiwa. Hakuna kitu unaweza fanyiwa.
Ongea tu ukweli.
Hakuna kitu unaweza fanyiwa.
Ongea tu ukweli.
Hapana maze, mi maze, hapana, mi nimeona vituko mingi bana.
Hakuna kitu utafanyiwa bro. Bro, hakuna kitu utafanyiwa. Simama, simama nikwambie. Tuende tu tuketi pale unielezee tafadhali.
Magoti inaniuma. Nikwambia nimetembea kwa magoti for how long? Unajua nimekula nyasi for how long? Maze, si kiburi.
Daktari, ni kama huyo anakuwa na kiburi.
Zungumza akiwa hapo.
Si kiburi, si kiburi. Mi nasema tu kenye iko. Lamo, Lamonike.
Unaitwa Lamonike.
Acha nikwambie. Mi hata mkinikulisha nyasi, sijui mnigeuze nikuwe nini. Mnitoe, mnipeleke, mnipige. Mnafanya tu kazi bure. Makosa si yangu. Na ile kunihukumu yenye mnanifanyia hapa hivi saa hizi bro, mi nakwambia
Bro, unasema makosa si yako na wewe mwenyewe ulichukua mtoto wa watu. Mbona unachukua mtoto wa watu? Mbona unachukua mtoto wa watu?
makosa si bro.
Na wewe mwenyewe kabisa unajua. Yes, wewe mwenyewe unajua eti ulitaka kurevenge kwa Kevo. Was that a good idea?
Buda, wachana hata na mambo na revenge, wachana kila kitu.
Hmm?
Kuna wakati ulikuja. Unakumbuka ile wakati tukienda kwangu?
Mhm.
Nilikwambia aje?
Bado niambie bro, mimi sikumbuki.
Mimi na Kevo tumefanya vitu mingi.
Mm.
Na one of them, wacha nikwambie, mimi sijui mtanichukuliaje, but unaona huyu msichana before hata apate ball.
Mm. Mm.
Unajua ni biashara gani tulikuwa tunafanya na Kevo?
Mm.
Gani? Gani hizo zenye mimi sijui? Hebu sema zote.
Yeah. Yeye alikuwa msichana wa ocha, angejua kitu. Hivi vitu zote zilikuwa planned.
Mm.
Kwani wewe unafikiri Kevo hiyo wakati alikuwa anatoa wapi pesa? Eh? Unadhani alikuwa na pesa anatoa wapi? Kevo tumekuwa tunafanya na hii biashara ya kuuza watoto for very long time.
Pia Kevo anafanya kazi ya kuuza watoto.
Hey.
Kwani mimi ningejuaje?
Are you for real bro?
Mimi ningejuaje? Mimi ningejuaje?
Wait a minute bro. Sasa nikuulize, uko sure unasema kuna biashara mlikuwa mnafanya na Kevo? Kevo alikuwa amehusika?
Biashara buda.
Amehusika?
Kevo, acha hata hiyo mambo sijui ya nyumba nini, yote ilikuwa kuleta division.
Mm.
Huyo achanganyikiwa akili ndio achukue mtoto.
Bro, hakuna kitu utafanyiwa. Hakuna kitu utafanyiwa, trust me.
Bro,
So the thing is, hebu tuambie ukweli. Hebu tuambie bro.
bro, wacha nikwambie.
There's nothing will be done. Hakuna kitu unaweza fanyiwa. Tafadhali, wewe tu tuambie ukweli.
Buda, wacha nikwambie.
Mm.
Unajua Kevo anakuanga na daktari wake.
Mm. Mm.
Na huo Mkamba alikuwa amesema tutakuja tumalizana kila kitu.
Mm.
Hadi hiyo wakati tulikuwa tuchukue nyumba na kila kitu. Hiyo wakati mi nilichukua tu laptop, ni mi sikuwa najua kenye ilikuwa inaendelea kabisa kabisa.
Ngoja bro. So unamaanisha aje ukisema kuna mkamba wake?
But ako na daktari wake Mkamba, Musyoka.
Mm. Mm.
Mi nakwambia huyo msee bana, msee ni hatari.
Mm.
Huyo si ati nini, mi nakwambia tu kenye nimeona live.
Mm.
Unaona Kevo, kuna wakati fulani tukiwa nyumbani huko Ocha, alikuwa anakatia wasichana, anawadanganya atakuja kuwapeleka Nairobi.
Mm.
After that akipata mtoto nao anachukua watoto anapeleka pale kama hospitali, anaanza kuleta complications, anasema ati yo sijui mtoto amegonjeka sijui nini nini, kidogo kidogo anakuja wanamuuza. Kuna Waarabu fulani yenye walikuwa wanawauzia, nauza watoto alafu wanapatiwa pesa.
Mm. Mm.
Na unajua saa Kevo mi alikuwa amenipromise juu okay, mi yenye mi wacha tu niseme ukweli bro, mi ukiniona hivi man, mi maisha yangu si fiti. Mi kama vile unaniona hivi mazee, mi hata sina mzazi. Na mazee tumekuwa tuna struggle sana kujaribu kupata kitu. So vile Kevo aliniambia anaweza nisaidia nipate hata pesa. Unajua okay, mi ku graduate nili graduate, lakini saa bro after graduation nini ingine hakuna kazi. Kevo akanishow aje, ukikaa na mimi nitakuonyesha njia ya kutengeneza pesa. Bro, mi nimekuwa nothing but loyal. Na kusema ukweli mi hata sijakuwa napata do. Amekuwa tu ananipromise, ananiambia pesa yako naweka, pesa yako naweka, pesa yako naweka. Kama kuna wakati fulani tuliongea naye akasema ati sijui ametoka kwa Musyoka, akamtengeneza ni nini juu hiyo wakati ati alikuwa anampatia kinga.
Mm.
Alikuwa anasema ati atakuja kumalizana na daktari. Alikuwa anasema ati kuna kijana fulani, aliniambia kuna kijana fulani anaitwa Lamonike, na huyu kijana amekuwa anamkula akili.
Kumalizana kivipi yani?
Kila wakati sijui analeta sijui ati ako na daktari wake mgani. Sasa alikuwa anasema yeye mganga wake atadeal na Lamonike Na nani? Na huyo daktari wake. Si ati mi hata nimekuwa na ubaya na anyone or anything, bro. Mi tu ni ile support sijapata. Na unajua sometimes man, mi alini promise akaniambia unataka kuendesha gari, unataka kufanya nini, wewe kaa na mimi. Si bro, si mi nataka.
But bro, ngoja. Ngoja nikukatishe kidogo. Unajua mimi leo sina maneno mengi. Sina hata daktari sijamuuzisha. Nataka tu hakuna kitu tafanyiwa. Sasa nikuulize, wewe mwenyewe ulisema unataka kutoa ilikuwa ni revenge ya mtoto, si ndio? What exactly ilikusukuma ukaona kabisa mfanye hizi biashara na Kevo bro? Na alafu mbona ukachukua mtoto wa Stella? Na Stella mwenyewe ana maneno mengi.
Acha nikwambie bro, unaona wacha, unaona vile mi nimekuwa naangalia, okay, wacha mi sikudanganye, mi nimekuwa nafuatilia Stella. Na Stella mi na feel tu ni msichana mwenye hakuwa ready kupata mtoi. So mi nikaona hata nikifanyia huu revenge kwa kuchukua mtoi nitakuwa nasaidia Stella in one way or the other. Juu mi nimeona kama Stella.
Lakini Stella anapenda mtoto wake bro.
Bro, kila mtu anasemanga anapenda mtoto wake, but ana struggle.
Nikuulize, unafanya nikuulize daktari. Acha niulize daktari swali. Sasa kuna wewe una mpango gani kuhusu hii story, because unaona vile amejieleza, amesema kuna hivi vitu zinaendelea. Na kuna mtoto sasa kuna umesema anafanya biashara peke yake ama Kevo ni nini? Ama anafanya na kina nani?
Yule jamaa ambayo nilikuwa nataka kwanza mwenyewe, ndio maana nimewambia sitaki kuzungumza, nataka mwenyewe aseme, muwe na proof, muwe na ushahidi kwamba kile kitu paa kinaendelea ni kwa nini inaendelea na kwa nini Kevo na huyu kijana yuko hapa.
Na kwanza wacha nisikudanganye. Before that alikuwa ashapiga agreement ya kuuza huyu mtoi. Kevo
Mtoto mgani?
alikuwa asha make agreement kitambo. Huyo alikuwa aende.
Lakini bro sasa, lakini the first time ulisema wewe mwenyewe you did it so sababu ya revenge because alikukulia mwanamke wako.
Si alishindwa kutoa mtoi. Kuna vitu alikuwa anajaribu inakataa, inakataa, inakataa. Sasa vile mi niko na loophole, niko na at least hata kama amechukua mwanamke, si mimi naweza chukua pesa na hii intention yake si mimi naweza cut short. Ndio maana mi nika contact wale Waarabu ni nini. Mi okay, hata maza hata hakuwa amenilipa bana. So maze mi nakwambia Lamo bana, mi nime
Bro nikuulize, are you for real? Hiyo story unasema ni ukweli ama unadanganya?
mbona nikudanganye?
Daktari, hiyo story ni ukweli?
Kile kitu ambacho anazungumza ni ukweli, sikutaka kuelezea, ndio maana nikasema acha mwenyewe ajieleze. Mkuwe na proof nyinyi wenyewe.
Okay.
Na huyo jamaa ambaye hapo nasema sijui ni daktari wa nani, kabla sijarudi Mombasa, nataka nitamleta mwenyewe na nitamleta hii sehemu, nitamleta hii sehemu na mtakuja kujiona, nitawaita kama nishamleta hapa. Kwa hivyo hata msikuwa na wasiwasi. Kwa hivyo swala ambayo anaongea ni ukweli mtupu, na nataka nilete huyo daktari mpaka hapa, nikuje mwenyewe akuja akiri, sababu huyo ni daktari bandia. Mimi ndio daktari, hawa ni madaktari bandia. Sasa nitamleta hapa mwenyewe mkuje mshuhudie ambaye huyo kijana anazungumzia. Sawa sawa. Kabla nirudi Mombasa mtamfahamu. Kwa hivyo kwa leo
Daktari, we, so umesema una mpango wa kumvuruta hapa.
Nitamvuta hapa, lakini si leo, lakini wakati wote kuanzia sasa.
Daktari, mimi ningetamani sana mvurute sasa hivi afike hapa.
Nitamleta hii sehemu. Hapana, unajua mimi ndio najua, huwezi nipangia kazi.
Eh.
Ndio kazi yangu, naweza kunipangia kazi vile nafaa kufanya. Nimekuambia nitamleta, mtamuona. Kwa hivyo si insist useme nimlete saa hii. Najua ni kwa nini. Vitu zangu nafanyanga na utaratibu fulani. Kwa hivyo sikuwa na ile rush ya kusema lazima nimlete saa hii, hapana. Kwa leo huyu kijana nitamfanyia huruma tu, nitamfanyia huruma na mambo yake bado naipanga. Mambo yake bado naipanga na amejieleza. Unajua kitu ya muhimu ni mtu kujieleza. Amejieleza vizuri na kulingana venye naona, kulingana na kwa darubini yangu, ni kijana ambaye ako tayari kubadilika. Ako tayari kubadilika na mimi nitafanya makamuzi ya kwangu, lakini kwa leo nitaweza kumwachilia. Next kazi ambayo naifanya next ni kuita ule jamaa anajiita daktari.
Sawa daktari.
Nitamuita sehemu, nitamfuta kuja sehemu na atajieleza mambo zaidi ambayo hata mwenyewe hamuifahamu.
Sawa daktari. Lakini ingekuwa vizuri zaidi daktari iwe leo jamani. Unajua pia sio kwa ubaya. Si kwa ubaya. Ni ile tu nataka tu yani I'm anxious.
Lamu, unakumbuka Kevo akikuja kujifanya hata kunisaidia kutafuta mtoto?
Kumbe alikuwa anajua kila kitu.
Kwa hivyo hiyo vile Amejaribu hiyo process yote ya kuniuzia mtoto.
Hata kama ni revenge.
Kwa hivyo ndio maana alikuwa anajifanya anataka kunisaidia kutafuta mtoto.
Imagine.
Daktari, unaona vile huyu mwanaume amejaribu. Huyu ng'ang'ana tu tumalizie pia yeye. Juu mipango yake najua nataka kuchukua mtoto wangu. Na vile nimepanga kuenda Saudi Lamo, tukikosa kufuatilia huyo mtu siwezi hata enda kufanya kazi na amani. Juu sijui mipango yenye amepangia mtoto wangu.
Very true.
Kwa hivyo daktari, jaribu tu ile siku yenye tu utapatikana utuambie tukuje pia yeye akuje hapa, akuje aseme mambo zake zenye anapangia mtoto wangu.
Sikuwa na wasiwasi, hiyo ni kazi yangu na ndio maana niko hapa. Kwa hivyo kwa leo kuna kazi ambayo nakimbia kufanya sehemu fulani, na kabla niende kijana kwanza tafanya mambo yake, tujue vile tunampeleka na kila kitu ya kwake niona aiweke wazi. Kwa hivyo msikuwa na wasiwasi.
Sawa daktari.
Wacha nifanye kitu moja mbili hapo nyuma, lakini bado narudi sehemu.
Sawa daktari. We. Yaani mimi kwa kweli nimeanza kushtuka. Kumbe Kevo ana mpango ya kuuza mtoto. Kevo alikuwa na mpango wa kuuza mtoto akufanikiwa. So ndio hivyo, huyu pia alikuwa na revenge akaamua sasa kuuza mtoto because pia yeye anahitaji zile hela. By the way, Stella, wewe ni mwanamke mvumilivu na nashukuru sana kwa ule uvumilivu ulionao. Afadhali pia at least ushaanza kujua ukweli na tutazidi kufuatilia. Tutazidi kufuatilia tuone kila kitu vile itakuwa. For now, let me say bye bye till next time. Na nyuma kamera by the way ni Mtumbadi kabisa, nikizungumzia Mtumbadi ni Trophy Kabuk maze. Fika kwenye Instagram yake, TikTok, Twitter, mfollow, mambo iwe ni yelele. Bye bye till next time.